Inakuwa vipi? Inakuwa njema na familia wa Together Online. Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuzungumzia issue nzima ya Zari the Boss Lady pamoja na huyo mpenzi wake. Tunafahamu bwana, nimetoka kuletea by the way story kwamba bwana Zari the Boss Lady ameweza kuposti video ambayo ikimuonesha akiwa yeye pamoja na huyo mpenzi wake na nini, wapo wanajaribu kufanya tu mazungumzo hapa na pale. Wanatuambia kuhusiana na jinsi gani ambavyo walikutana, wanapiga story, wanasema mara wanataka kufungua YouTube channel, mara sijui wanafanya fanyaje, mipango yani mingi kwa ujumla. Na tunakumbuka Zari the Boss Lady alisema huyu ni mume wake kabisa. Kwa hiyo inawezekana jamaa akashatoa na mahali na nini. Sasa hivi ni mtu na mume wake. Sio tu wanachezeana na nini, hapana. Huyu ni mtu na mume wake kwa sababu jamaa siku ile siku ya alipokuwa anakuja Zari the Boss Lady alipofika Tanzania aliweza kusema kwamba bwana, mume wangu yeye haga ongei sana kwa sababu anaheshimu sana kazi yangu. Unaona bwana. So kitu ambacho bwana Juma Lokole kakifanya hapa, hebu tuangalie kwanza hapo video alafu tuangalie Juma Lokole kasema nini.
So hello guys. So today nsazeewo mbanyumize how I met my woman. Yeah, no information. We soon opening up a YouTube channel and you guys
Baby, wait. Baby, stop.
so you guys mugenda kugenda ku our channel.
Okay.
We opening up a channel soon. Tugenda kuba nga tubawa tips on how to maintain a relationship, how to keep, yeah, abasajja ngenda bayigiriza how to keep a woman.
Ooh, okay, okay. Okay. Ate abakazi.
N'abakyala nammwe Z agenda balaga how to treat a man right.
So gonna bayigiriza.
I know many of you, you're wondering why we always together. Naye tip is simple. Small gifts, flowers, kumuleetako ku dates, na making sure mulaba we don't live together, but we make sure we see each other every week.
So you say you're gonna teach them what Z does. What do I do?
What you do,
Mm-hmm.
really unexplainable. Bingi.
Pep, you get it.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole tu akaja akasema Zari najua kudeka bwana kwa shemeji, alafu akaweka emoji ya kukimbia. Eti Zari anajua kudeka kweli kweli kwa shemeji. Huyu akaja akasema kwamba nikajua ni baddest bwana, lo duniani wawili wawili bwana. Mwingine akaja akasema habari za anajiita Zarina Hassan ni shabiki wa Zari. Anasema kwamba kwani umemaliza kuposti za Parisi? Anasema Juma, huku sisi timu Zari bwana hatujashindwa. Anasema kila mmoja pambane na mahusiano yake. Tafadhali Juma, naomba tuachie Zari wetu. Yakaja akasema pumbavu. Yakaja akasema nilijua tu kumbe inawauma kwa sababu kwamba timu Zari bwana, usishindanishwe na msimu wa mvua. Huyu mwingine akaja akasema kwamba unaumwa na Parisi wewe. Anasema kosa la Juma Lokole ni nini hapo? Mlishindwa Tanasha na Hamisa, mnataka kuanza kwa Zuchu. Mwingine akaja akasema kwamba wapi katajwa Zuchu my dear, alafu tulishavuka huko my dear, matapishi waga siku zote yarudishwe mdomoni, kila mtu apambane na life lake. Huyu akaja akasema shogangu huyo ana haba, anatapatapa, amemisi penzi la Simba. Akaja akasema hivi kumbe hamjawahi kumove on tu, mbona sisi tuisha move on kitambo. Timu Zari hatunaga mambo ya kijinga toka mwaka 2018. Kumbe wenzetu bado kumbe wenzetu bado hamja move on, mjifunze kumove on. Yakaja akasema shogangu ache uongo, akija unampa na tena anapiga humo humo ndani kwako. Anasema kwamba ukija shogangu Acha uongo. Akija unampa tena, anapiga humo humo ndani kwako, usitudanganye. Sema umemisi, atakuja usijali. Najua huyo ulokuwa naye ni kama mbuzi tu akufikishi. Anasema subiri tumlete simba wetu mnyama aje akutimizie haja za mwili wako. So huyu hapa amemchukulia huyu Team Zari kama ni Zari Boss Lady mwenyewe. Mwingine akaja akasema, oh, anasemaje? Anasema kwamba huyu jamani mzuri ni mzuri sana jamani, wanaendana jamani. Alafu JUMALOKOLE ushatamani hii kapo tayari. Sasa kwamba kiukweli shemeji bwana, shemeji mwingine na kwa hiyo yule shemeji mwingine naye alishaga wapi jamani? Ila huyu ila yule hapana, alikuwa anapenda sana kushikashika wawawa. Mwingine akaja akasema kwamba sasa huyu si mwanae kabisa, alafu hata anogi huku anaficha ficha meno, sijui kwa nini hajaenda hata Uturuki, meno yake kama nyani hayo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu sasa anataka kufunza nani? Hata ndevu hana. Anasema kwamba hebu jiteni meeting kwanza. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba mpua huyu mwanaume mwenyewe mpua huyo mwanaume mwenyewe na huo mpaja alivyoinua. Mwingine akaja akasema kwamba kama kamehifadhishwa script maskini. Lakini akasema kwamba kama labda amemezeshwa script. Mwingine akaja akasema kwamba katika makapu ambayo hayajamachi, katika makapu ambayo hayajamachi ulimwenguni, basi hii inaongoza. Lakini akaonyesha kwamba katika couples ambazo hazijamachi ulimwenguni, sasa ameandika katika makapu. Mwingine akaja akasema kwamba mimi nawaambia tu ukweli, huyu si mpenzi wake, wana act sinema. Huyu kijana alipokuja Kenya alisema ni meneja wake. Mwingine akaja akasema kwamba huyu kijana ni mzuri haswa, alafu ni mtulivu, hana papara kama yule mwingine. Zari, enjoy your life. Anasema t-shirt tag sasa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa uzee gani sasa? Anasema hizo kacha zenu zimepitwa na wakati. Mwanamke pia anayo choice ya kuwa na mwanaume mdogo as long as ana miaka zaidi ya 18 over. Anasema hakuna aliyebakwa hapo. Anasema you can see mwanaume yupo happy ya kuwa na gari lake la mkaa. Anasema sio magari yote ya mkaa yamezeka, ni macho yako. Hupo hapo. Okay. Mwingine akaja akasema jamani, si walisema jamaa wa Iringa, kumbe ni Mganda, ila lizuri bwana, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Zari the Boss Lady. Mwingine akaja akasema Tanasha ndo mwanamke pekee siye wa kuchezea watoto kila siku. Kwamba bwana Tanasha huwezi ukamkuta uko na kijana kadogo. Sasa Tanasha mwenyewe mdogo, kwa hata akiwa na kijana mdogo maana yake tu wanakuwa wanaendana tu. Kwa sababu kama Tanasha Donna labda angekuwa na huyu jamaa, kwa ni mle mle tu. Yaani Tanasha mwenyewe mdogo yule. Mwingine akaja akasema kwamba yani mlisema kupumzika ni kabrini sio? Anasema huyu mama atafika mbinguni kama amechoka sana. Mwingine akaja akasema tuache unafiki, pamoja na umri wa Zuchu kuwa mdogo, ila Zari Boss Lady hatoboi. Ila kwa Zari Boss Lady hatoboi kwa sura yake ilivyo. Haya bwana jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.